Sema nangu huku sasa saa ngapi hivi kweli? Nafikiri saa hii muda saa 7. Leo utakula wapi? Ni kazi ya mjengo inatumaliza. Unaanza kazi saa 12. Kama sasa kazi ya mshamwezi. Okay, ngoja nione duka iko hapa. Nione kama bwana anasapata hata kitu. Nipate tu kitu kushikilia tumbo. Fike jioni nifike chumbani. Wi. Hii nakwambia mwanangu nasikia mabao. Okay, sawa, haina noma bwana. Naona hapa mambo ya manawiri nawiri. Ya Mungu.
Hello customer.
Yes, habari yako mzee?
Nzuri.
Ehe. Mambo vipi?
Poa.
Haki ya Mungu naona unashiba mpaka na mesa mate. Ehe. Sasa bwana mzee, nimetoka kazi ya mjengo hapa.
Niko tu. Yes.
Angalia mkono. Nimetoka kazi ya mjengo.
Inabidi tu waso kama mwanaume lazima waso kwani.
Kweli kabisa. Na ng'ombe zimekufa siku hizi hatuna lolote. Sasa bwana mzee, niko na njaa.
Yeah.
Na mimi nasikianga kweli duka yako safi.
Ndugu yangu safi.
Tena nasikia ndizi naosha shilingi 5 tena vitu nzuri nzuri.
Bei nafuu. Ndizi ziko unaona.
Ehe.
Kwanza wewe ulikuwa unataka nini?
Naomba nisaidie tu kitu kunishikilia tumbo tu kidogo tu. Yaani nifike tu jioni hata nikipata ndizi mbili tatu ndashukuru kwa sababu duka nasikia kusema kweli duka yako.
Sasa ulikuwa
Mungu tu aibariki. Wache nisifie kwa sababu unatusaidia, sawa?
Nawasaidia, lakini unajua nyinyi watu wa mjengo
Watu wa mjengo tena tuna matatizo.
mnakuanga ovyo sana.
Ehe.
Unakula hata unaweza achia mtu simu na uchomoke tu.
Eh.
Na kumbe ishaingia simiti hata ifanye.
Eh.
Ingine niko hapa tu niliachiwa njuzi.
Ehe.
Jamani nikamwekea mchele kilo 1 aende akapike akiwa ameofika na njaa kama wewe.
Eh.
Sasa alikuja na hiyo mdomo mdomo mzuri kama wewe tu.
Eh. Ui, ehe.
Lakini nafikiria Wamasai hawakuangi wakora sana kama wewe.
Sasa huyu ametuharibia, eh. Eh.
Naona nitakusaidia tu kidogo.
Na tukiongea mkubwa sinaomba nikatie hata nikule hata moja.
Acha nikukatie ndizi na wachana na hizo.
Hai. Tumesikia njaa. Kazi ya mjengo imekuwa ngumu.
Shika hii ingine uweke kwa mkono hii.
Eh.
Sitaki ukupia hapa.
Eh.
Kwa hivyo
Kazi ya mjengo imekuwa ngumu.
si nimekudai 10.
Menda 10.
Nimekudai 10. Moja ni 5 bob.
Eh. Eh.
Niko bei ni nafuu.
Eh.
Siuzangi sana, kwa hivyo hii ndio duka yangu. Na alafu mkitoka kwa mjengo utakuanga unanitafutia nini?
Na nikipitia jioni na niulize,
Ngoja kidogo. Ni nini unataka?
nikipitia jioni hii kabiji ni ngapi?
Cabbage.
Kabiji.
Hii ni 40 bob.
Ori.
Unajua kumekaa sana bila kunyesha.
Na hii kubwa
Hiyo kubwa ni 80.
80.
Juu hii nimekatanisha hii 40 bob, hiyo ni 80 bob.
Eh. Hii duka inauza vitu pesa kidogo.
80. Juu wewe unajua 80 bob.
Sasa mkubwa, mimi nasema asante.
Yeah.
Oh, nilikuwa nimeweka ingine kwa mfuko.
Acha kujimix, kama ni kuchoka umechoka.
Nimechoka, kazi ya mjengo inaniua.
Ah,
Mimi kama Masai Warrior sijuange kufanya kazi ya mjengo, lakini leo nimejaribu, hata nasikia magoti mpaka mgongo.
acha story mingi penye utafanya, utaenda na uniletee pesa yangu. Unajua nduka watu wa biashara wanaanzanga na hiyo pesa ndogo.
Eh.
Unaona?
Eh.
Na ukilipa huko kwa mjengo usitake maisha ya raha, starehe.
Ibai.
Unaona? Ujitahidi uweke kakazi kama hii yangu.
Ni kweli.
Nimekupea ndizi sababu nimepitia kwa mjengo kama wewe na ni kazi ngumu.
Kweli.
Ile utafanya, utaniletea pesa yangu.
Nitakuletea baada ya wiki 2.
Wewe enda salama, mimi nimeshikana saa hii.
Asante.
Sisi watu wa nini?
Mungu abariki wewe na nipate kama umeweka supermarket.
Sawa.